Familia moja katika eneo la Plateau kaunti ya Uasin Gishu wanawalaumu maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kapsoya kwa madai ya kuwaleta vijana na kuwabomolea nyumba yao. Hata hivyo, OCPD wa Kapsoya ameshikilia kwamba walifuata sheria. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Eneo la Plateau, kaunti ya Uasin Gishu. Hapa huyu bwana analilia jasho lake ambalo anadai limefilisiwa kwa njia ya kutatanisha. Ni hapo jana tu ambapo maafisa wa polisi wanaodaiwa kutoka katika kituo cha polisi cha Naiberi eneo la Kapsoya waliwasimamia vijana kutekeleza uhaini huu. Kwa mjibu wa Benchesire, vijana hao pamoja na maafisa hawakumpa muda hata kuokoa mali yake licha ya kesi hiyo kuwa kotini. Chesire anadai mali ya thamani ya takriban milioni 6 iliharibiwa.
Kaniambia jaribu tu mzee, kisema ngang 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 tapata kopi ama nakuweka pingo. Mimi nilishangaa.
Hata wameniibia vitu kwa nyumba, vitu mingi sana. Hapa ni karibu milioni 6 na kwenda mbele.
I don't think it is fair kwa sababu hata wale ambao walikuwa wamepewa order hawangevunja hii nyumba kwa sababu nyumba haina hatia na it's very painful.
Wakazi hawa wamedai huu ni unyama tu, kwani ingawajuzu maafisa hao kufuata taratibu maksusi zinazohitajika kwenye sheria.
There were no other orders to stop the eviction, and we did it to the best of our knowledge.
Tulipata kusikia kwa anayedai kumiliki ardhi hii. Hali kadhalika alitoa stakabadhi zilizofungamanishwa na umiliki wa ardhi hiyo.
Hiyo ngine wanasema ati iko order ya stay ya nini ya huyo kijana anaitwa Chesire. Chesire mimi hapana najua. Mimi nilipatia shamba yangu Kiplagat Kotut. Na hata eviction yangu inasema kwenda toa Kiplagat Kotut.
Sasa ni jukumu la wadau wanaohusika kutathmini jambo hili kwa kina.